I want to share a message titled
Nataka kushiriki ujumbe ambao kichwa chake ni
Starting
kuanzilisha
Your Journey
safari yako
to Restore Your Glorious Destiny.
ili kurejesha hatima yako iliyo na utukufu.
Starting your journey
Kuanzilisha safari yako kurejesha
to restore your glorious destiny.
hatima yako ya kurejesha utukufu, safari yako ya kurejesha hatima yako katika utukufu.
How can I start this journey?
Ninawezaje anza safari hii?
I want to celebrate all the ministers who have spoken before me.
Nataka kuweza kutambua wote ambao wahudumu wamenena mbele yangu.
I might repeat some of the things that have been spoken, although I was not here. The Spirit of God is one.
Pengine nitajikuta nikirudia mambo ambayo yamenenwa hapa, lakini Roho wa Mungu ni mmoja.
But as we speak about pursuing and recovering all,
Lakini tunaponenea kufuatilia na kurejesha yote,
it's in line with restoration.
iko katika laini moja na kurejesha.
But how can I start this journey
Ninawezaje anza safari hii
of recovering my glorious destiny
ya kurejesha hatima yangu ya utukufu katika Kristo?
in Christ? I want to say that this journey
Nataka kusema kwamba safari hii
begins with revelation.
inaanza na ufunuo.
A revelation of who you are in Christ.
Ufunuo unaoeleza wewe ni nani ndani ya Kristo.
A revelation of what God has accomplished for you in Christ.
Ufunuo wa kile ambacho Mungu amekutimizia ndani ya Kristo.
A revelation of God's plan and purpose for your life.
Ufunuo wa makusudi na mpango wa Mungu katika maisha yako.
Because even as we are talking about pursuing and recovering all,
Tunapoongea juu ya kufuatilia na hata kurejesha yote,
there are people who may feel as if they have not lost anything.
kuna watu pengine wanasikia kana kwamba hawajapoteza chochote,
Or maybe they have nothing to ask for restoration.
ama pengine hawana chochote cha kuomba warejeshewe.
Because maybe you are just looking at your natural walk with God and where you are,
Kwa maana pengine wanaangalia muondoko wako na Mungu na mahali umefika,
and you may think that you have not lost anything,
na unafikiria pengine hujapoteza chochote.
but it is only because that you don't have a revelation
Na ni kwa sababu hauna ufunuo.
of who God wanted you to be.
Mungu alitaka uwe nini?
So I want you to see restoration and pursuing and recovering all, not in perspective of what you have lost in this life,
Sitaki utazame mtazamo huu kulingana na kile ambacho umepoteza katika maisha haya,
but in perspective of what God wanted you to be.
lakini ni kile ambacho Mungu alitaka uwe.
Some things that you have never achieved or never received,
Mambo ambayo pengine hukuyapata,
that they belong, but they belong to you.
lakini ni alikuwa yako.
So it can only begin with a revelation.
Itaanza tu kwa kufunuliwa.
In the book of Ezra chapter 3 and verse 12,
Kitabu cha Ezra 3 ubeti wa 12,
we see the children of Israel, when they were rebuilding the temple,
tunaona wana wa Israeli walipokuwa wanajenga hekalu.
it was like a drama.
Ilikuwa kama drama.
If you read from, that is 12, can we begin verse 11, Ezra 3:11?
Tunapoanza Ezra 3:11,
The Bible says, and they sang responsively, praising and giving thanks to the Lord, for he is good, for his mercies endureth forever toward Israel.
Biblia inasema
Then all the people shouted with a great shout when they praised the Lord, because the foundation of the house of the Lord was laid. Ezra.
Ezra 3 ubeti wa 11, wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa.
Amen.
I will request I just read in English.
Okay.
We don't read in Swahili. If you want to read Swahili for yourself, you can also use your school fees and read the Bible for yourself
Amen.
so that we can try and move with some speed. Is that okay?
Yes.
Ambia jirani tumia school fees.
Amen. Tutasoma kwa Kizungu tu.
Okay, verse 12, the Bible says, and many of the priests and the Levites and the heads of the fathers' houses, old men who had seen the first temple, wept with a loud voice when the foundation of this temple was laid before their eyes. Yet many shouted aloud for joy, so that the people could not discern the noise of the shout of joy from the noise of the weeping of the people. For the people shouted with a loud shout, and the sound was heard afar off. Praise the name of the living God.
Amen.
Here we see it's like a little bit of a confusion,
Tunaona kana kwamba kuna kuchanganyikiwa kiasi hapa.
because there are people who are shouting with joy,
Kuna watu waliofurahia,
but there are others who are shouting, crying
lakini wengine walipaza sauti wakilia,
with loud cries.
wakiinua sauti kuu ya kilio.
What was the difference?
Tofauti ilikuwa nini?
The difference is those who are shouting,
Tofauti ni wale walikuwa wanapaza sauti
they had never seen anything else
hawakuwa wameona kitu kingine ila tu kile walikuwa wanaona wakati huu.
apart from what they were seeing. But those who are crying, they had something to compare.
Lakini wale walikuwa wanalia walikuwa na kitu cha kusawazisha.
They had seen the glorious temple of Solomon,
Walikuwa wameona hekalu la Solomoni na utukufu wake, na wakaona hii haiwezi fanana na ile,
and they could see this is no match. It doesn't have the same glory.
haina utukufu kama ule.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because the people who are building, they have come from exile. They are not having the same resources.
Watu ambao wametoka uhamisho hawana mapato sawa.
And today when we speak about restoration in the church,
Na leo tunapoongea juu ya marejesho kanisani,
there are people who don't have any problem
kuna watu ambao hawana shida yoyote jinsi kanisa lilivyo.
with the way the church is. They can celebrate, they can shout, they can lift chairs in the church, and they don't see any problem.
Wanaweza furahia, wanaweza paza sauti, wanaweza kuinua viti kanisani na hawaoni shida yoyote.
But those who have a revelation
Lakini wale wana ufunuo
of where the church ought to be
mahali ambapo kanisa linapaswa kuwa
and what ought to be happening
na kile ambacho kinapaswa kuwa kinatendeka,
when they come in the house of God, they have a reason to cry
wanapokuja katika nyumba ya Mungu wana sababu ya kulia kwa marejesho.
for restoration. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
They have a reason to tell God,
Wana sababu ya kuambia Mungu,
you can do it again, because you are the same yesterday, today, and forever.
unaweza fanya tena, kwa maana wewe ni yule jana, leo na hata milele.
Praise the name of the living God. That is why I'm saying the journey of restoration
Jina la Bwana lisifiwe. Ndio nasema safari ya marejesho
of our glorious destiny in Christ,
ya hatima yetu ya utukufu katika Mungu
it begins first with a revelation.
inaanza kwanza na ufunuo.
Where are we supposed to be?
Tunapaswa kuwa wapi sasa?
What is supposed to be happening?
Nini kinapaswa kuwa kinatendeka?
Whom am I in Christ?
Mimi ni nani ndani ya Kristo?
What is my glorious destiny
Hatima yangu ya utukufu ni ipi katika Kristo Yesu?
in Christ Jesus? When you have a revelation,
Unapopata ufunuo,
you never settle for less.
hawezi kubali kitu ambacho ni kichache.
People may pat your back
Watu wanaweza kukuambia, kushangilia na kukuambia umebarikiwa,
and tell you you are blessed and tell you you are doing well.
anakuambia umefanya vizuri, lakini kwa sababu una ufunuo ya mpango wa Mungu na kusudi la maisha yako,
But because you have a revelation of God's plan and purpose for your life, you still go on your knees, thanking God for what He has done, but telling God, I am still pressing on that I may get hold of that which Christ Jesus has gotten hold for me.
bado unaenda kwenye magoti ukishukuru Mungu kwa yale yametenda, lakini ukimwambia Mungu, mimi bado nasukuma ili nishikilie kile ambacho Kristo Yesu amenishikia.
And so you forget what is behind you and you continue pressing on because you have a revelation of what Christ Jesus has gotten hold of you for you.
Kwa hivyo nasahau kile kilichopita na unaendelea kujisukuma, kwa maana una ufunuo wa kile Kristo amekushikia wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The journey of restoration begins when somebody has a revelation.
Safari ya marejesho Inaanza wakati mtu anaufunua.
Ephesians chapter 1 and verse 17.
Efeso 1 beti wa 17.
Paul is speaking to the church,
Paulo ananenea kanisa na anasema
and he is saying that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Then verse 18, the Bible continues to say, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling and what are the riches of the glory of his inheritance in the saints. Praise the name of the living God. So Paul, what is the exceeding greatness of his power to add us who believe according to the working of his mighty power.
jina la Bwana lisifiwe.
So Paul is saying this journey must begin with a revelation
Paulo anasema safari hii lazima ianze na ufunuo
of your glorious inheritance
ya urithi wako na utukufu katika Kristo.
in Christ. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana liinuliwe.
And so Paul is saying, may God grant unto you the spirit of wisdom, the spirit of revelation, that you may know the glorious inheritance that we have as a saint of God, and the power available for us in Christ Jesus.
Kwa hivyo Paulo anasema, Mungu akupe roho wa hekima, roho wa ufunuo, ili ukajua utukufu, urithi wa utukufu ambao tunao kama wateule wa Mungu na uwezo ambao tumepewa kwa ajili yetu ndani ya Kristo Yesu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana liinuliwe.
So when you are talking about pursuing and recovering all,
Unapoongea juu ya kufuatilia na kupokea yote, kurejesha vyote,
when you're talking about restoration,
unapoongea juu ya marejesho,
there are people who cannot understand that message
kuna watu ambao hawawezi elewa ujumbe ule,
because they don't even know what they have lost.
kwa sababu hata hawajui nini wamepoteza,
They don't even know where they are supposed to be.
hawajui wako wanapaswa kuwa wapi sasa.
They count themselves blessed
Wanajihesabu hao wamebarikiwa,
because they can see where they have come from.
kwa maana wanaona mahali wametoka.
Especially in Africa, we have a big problem
Hasa hapa bara la Afrika tuna shida kubwa.
because we have come from poverty.
Tumetoka kwenye umaskini,
We have come from ashes.
tumetoka kwenye majivu.
And so when you see someone rising,
Ukiona mtu anainuka
and maybe they have bought a car,
na pengine wamenunua gari,
you call them successful.
unawaambia kwamba hawa wamefanikiwa.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana liinuliwe.
Success is not measured in the kingdom by what you have, but success in the kingdom is measured by what you ought to have
Kufanikiwa haipimwi katika ufalme na kile ambacho unacho, lakini kufanikiwa katika ufalme inapimwa na kile ambacho unapaswa kuwa nacho tayari kulingana na mpango wake Mungu.
according to God's plan. Praise the name of the living God. So don't call me successful until you know what is available for me.
Jina la Bwana liinuliwe. Usiniite ati nimefanikiwa mpaka ujue ni nini nimewekewa na Mungu.
Because your measure of success
Kwa maana kipimo chako cha kufanikiwa
may be coming from what you know and what you have seen.
inaweza tokana na kile ambacho unajua ama kile umeona.
And the Bible says, no eye has seen,
Biblia inasema hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia kile Mungu amewekea wale wenye haki.
no ear has heard what God has kept for the righteous. The Bible says that God is able to do exceedingly, abundantly, more than your prayer.
Biblia inasema Mungu anaweza kufanya zaidi na kwa wingi, zaidi ya maombi yako.
Because sometimes even our prayers are mediocre.
Kwa maana hata zingine maombi yetu hayatoshi.
They are average.
Hayatoshi.
Because we are praying from our poverty mindset.
Kwa maana tunaomba tokana na umaskini wetu.
Praise the name of the living God. We are praying from where we are coming from.
Jina la Bwana liinuliwe. Tunaomba kulingana na tumetoka wapi.
You know, when God sent me to Nakuru,
Mungu aliponituma Nakuru,
I had the privilege of beginning the church from a humble beginning, having 7 members.
nilikuwa na nafasi ya kuanzisha kanisa tangu pale chini,
And there was a time I was praying to God just to give me 20.
niwe na watu 7, na kuna wakati niliomba Mungu tu awafikishe 20.
Then there was a church where I was in the neighborhood.
Kulikuwa na kanisa kwenye ujirani, sitaki kutaja,
I don't have to mention the denomination. But they had a membership of 300.
walikuwa na watu 300 wa shirika.
And I was telling God, will I ever get there?
Na nilikuwa naambia Mungu, je, nitafika pale kweli?
Do you see how we pray?
Unaona vile nilikuwa naomba?
We pray comparing ourselves with others.
Tunaomba tunapojilinganisha na kwa kujilinganisha na wengine.
And sometimes we feel when we get there,
Na pengine tunasikia tukifika pale
we are going to be very successful.
tutakuwa tumefanikiwa kabisa.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana liinuliwe.
Little did I know what was in store.
Sikujua kile nilikuwa nimewekewa.
God started sending people to me and tell me some visions that I could not understand.
Mungu alianza tuma watu kwangu na kunipa maono ambayo singeelewa.
That they saw the walls of the church removed
Wakaona kuta za kanisa zimeondolewa na wakaona watu ambao hawafiki mwisho.
and they could see people without an end. And here am I praying God for 20 people,
Nami naomba Mungu hapa kwa watu washirika 20.
admiring a church.
Nikitamani kanisa la watu 300.
Praise the name of the living God. That is how we measure success.
Hivi ndivyo tunapima kufanikiwa.
So that when you see somebody in comparison with what you know, you say they are successful.
Ili ukiona mtu kulinganisha na kile unajua, unasema umefanikiwa.
But you are not measuring yourself.
Lakini hujipimi.
The Bible says, don't compare yourself with others.
Maandiko yasema usijifananishe na wengine.
I am in a race and I am not competing with any man.
Mimi niko katika mbio, nami sikimbii na sishindani na mtu yoyote.
I am learning my own race.
Nakimbia mbio yangu peke yangu.
I know where my race has been set to end.
Mimi najua mbio zangu zimewekwa wapi, mwisho ni wapi.
You know, when Paul said, I finished the race,
Paulo anasema nimemaliza mbio zangu.
he knew his finishing point.
Alijua ni wapi anamalizia.
Otherwise, you cannot finish a race that you don't know the finishing point.
Hauwezi maliza mbio ambayo hujui mwisho ni wapi.
Some people have started slowing down
Wengine wameanza hata kupumzika na kwenda hata hawajafika katikati ambao Mungu anataka wawe.
and they are not even halfway where God wants them to be. When you are trying to settle down, God is saying, I am ashamed of you
Wakati unajaribu kupumzika, Mungu anasema mimi naona aibu na wewe,
because you don't have a revelation of what I had in mind.
kwa maana una ufunuo kwa kile nilikuwa nacho katika nia yangu.
In the book of Exodus 23 from verse 31,
Kutoka 22 kutoka mstari wa 31
we can learn a lesson from the children of Israel.
tunasoma toka kwa wana wa Israeli.
God said, can I read in NIV version?
Mungu akasema,
God said to the children of Israel, I will establish your borders from the Red Sea to the Sea of the Philistines, and from the desert to the river. I'll hand over to you the people who live in the land, and you drive them out before you. This is a promise. Praise the name of the living God.
hii ni ahadi
That I'll establish your borders.
ya kwamba nitakuwekea mipaka yako.
That means God is telling them there is a place that you are going to reach in this life.
Mungu anawaambia kuna mahali utafika katika maisha haya.
But if you read verse 28
Ukisoma ubeti wa 28
or verse 20, let's go to 29 because of time.
twende 29.
He is telling them, but I will not drive them in a single year, because the land will become desolate and the wild animals too numerous for you. Then verse 30, he is saying, little by little, I'll drive them out before you until you have increased enough to take possession of the land. What is God saying? That I'm giving you the land little by little,
Mungu anasema nini? Nitakupa nchi hiyo kidogo kwa kidogo,
but I have set your boundaries.
lakini nimeweka mipaka yako.
I am increasing your business little by little.
Ninainua shughuli zako pole pole,
I am increasing your ministry.
ninazidisha huduma yako, ninakuinua kwa neema, pole kwa upole,
I am increasing you in grace. Little by little. But there are boundaries I have set for you.
lakini kuna mipaka nimekuwekea,
That there is a place you can reach in this life.
ya kwamba kuna mahali unaweza fika katika maisha haya.
The question is, God is telling the children of Israel where he has set the boundaries.
Swali ni Mungu anaambia wana wa Israeli mahali amewekea mipaka.
Do you know your boundaries?
Wewe unajua mipaka yako iko wapi?
That is why I'm saying restoration begins with revelation.
Na ndio nasema kwamba marejesho yanaanzisha na ufunuo.
And the character of God is in Isaiah 46 verse 10.
Na tabia ya Mungu kulingana na Isaiah 46 mstari wa 10,
Wakumi, he declares the end from the beginning.
yeye hutangaza mwisho tangu kule mwanzo.
I make known the end from the beginning, from ancient times what is still to come.
Mimi hujulisha watu mwisho tangu mwanzo.
And I say my purpose will stand and I'll do all that I please. So God is a God who reveals the end.
Mungu ni Mungu ambaye atafunua mwisho.
I believe one of the reasons Joseph kept himself pure and holy
Kile kilisababisha Yusufu ajiweke mtakatifu na msafi
is because he had a revelation
ni kwa sababu alikuwa na ufunuo mahali ambapo Mungu alikuwa anampeleka.
of where God is taking him. He had already seen that one day, even my older brothers,
Alikuwa ameona siku moja hata ndugu zangu wakubwa
I'll be so great, I may not know how, but they will bow before me.
nitakuwa mkuu sana, sijui ni vipi, lakini wataniinamia.
He prayed again, God, confirm this revelation of my glorious destiny.
Akaomba Mungu, Mungu sababisha ufunuo huo utendeke, na ikafika.
A confirmation came. And this time, God showed him that even your own parents will bow before you because of the extent
Mungu akamuonyesha hata wazazi wako watakuinamia kwa sababu ya vile nitakuinua.
I'm going to raise you. You know, when somebody has that kind of a revelation,
Mtu akiwa na ufunuo kama huo,
there is a way they discipline their lives.
kuna vile ambacho wanaweka
There is a way they guard themselves.
nidhamu katika maisha yao.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana liinuliwe.
Even when they are pursuing, they know what they are pursuing.
Hata wanapofuatilia wanajua anafuata nini.
Praise the name of the living God. Even when they are asking God, restore, they are telling God, restore me to the version that you ordained me to be from the beginning.
Jina la Bwana litukuzwe. Wanapoambia Mungu nirejeshe, wanamwambia Mungu nirejeshe kile ambacho uliposababisha niwe tangu mwanzo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana liinuliwe.
Hallelujah. May God grant you a revelation
Hallelujah. Mungu akupe ufunuo
of your glorious destiny
ya hatima yako ya utukufu katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. One of the things that have helped me to have kept me going
Kile kinasababisha niendelee
is just having a revelation of my glorious destiny.
ni kupata ufunuo wa mwisho wa tamati yangu.
Being grateful for where I am,
Mahali nimefika nashukuru Mungu,
but also knowing there is still more
lakini bado najua bado kuna mengine mengi ambayo Mungu ameniwekea.
that is available. It's easy to settle somewhere.
Ni rahisi sana kutulia mahali, ni rahisi sana kupumzika
It's easy to relax and feel good about what God has done.
na usikie vizuri mahali Mungu amekufikisha, lakini ukijua
But when you know, you see, Paul was a spiritual giant to the Philippians
Paulo alikuwa jitu kwa Wafilisti,
church.
kwa kanisa la Filipi,
But he is still telling the Philippians, I have not attained.
lakini anawaambia Wafilipi, mimi bado sijafika,
I have not gotten hold of everything.
sijakamata kila kitu ambacho Mungu anataka, bado nasukuma.
I am still pressing on. There are things that Christ Jesus has gotten hold for me.
Kuna mambo ambayo Kristo Yesu amenishikia.
I thank God for where I am, but I am still pressing on.
Nashukuru Mungu mahali nimefika, lakini bado nasukuma.
There are few people in the church
Kuna watu wachache kanisani
who continue pressing on
ambao wanaendelea kusukuma
after they receive a measure of blessing.
baada ya kupokea kipimo fulani cha baraka.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that has cut short the glorious destinies
Na hiyo imekatilia mwisho wa utukufu wa watu wengi.
of so many people. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
People who carried greatness.
Watu ambao walibeba ukuu mwingi,
People that God had ordained
watu ambao Mungu alikuwa amewawekea mambo makubwa, lakini sasa wakapumzikia mahali ambapo ni machache.
for great things, but they settled for less because they didn't even have a revelation that there is still more that is available.
Hawakuwa na ufunuo ya kwamba kuna mengine mengi ambayo Mungu alikuwa amewawekea.
And if you are here and you know there is still more that is available for you,
Ukiwa hapa na unajua kwamba bado kuna mengi Mungu amekuwekea, Mungu akupe neema ya kuendelea kufuatilia na kurejesha kila kitu ambayo ni cha utukufu wa mwelekeo wako ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu.
may God give you the grace to continue pursuing and recovering everything that pertains your glorious destiny in Christ Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Our African mentality of success
Mawazo yetu ya Kiafrika kuhusu ufanisi
can be a great hindrance, especially in this season when God wants to use us to take revival to Europe and to America and other places.
inaweza kuwa pingamizi kuu, hasa katika majira haya, wakati Mungu anataka kututumia kupeleka ufufuo kule Amerika na kule Europa na sehemu zingine, kwa maana huu ndio wakati wetu.
For this is our time. But our mentality of success
Lakini mawazo yetu kuhusu ufanisi inaweza kuwa pingamizi,
can become a challenge. That many servants of God, they rise, they get to a place and they settle there.
ya kwamba watu wengi wa Mungu wanapoinuka wanafika kiwango fulani na wanapumzikia pale.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
The way they were pushing the way they were placing, they settle there.
Jinsi walikuwa wanasukuma, wanatulia.
Even people in business.
Hata watu katika biashara,
Some of the people in business, they were so prayerful and seeking the face of God.
baadhi ya watu katika biashara walikuwa naomba sana kutafuta Mungu,
But when they got a measure of blessings,
lakini walipopata kipimo fulani cha baraka
they said poverty has gone.
wakasema, umaskini umekwisha.
Because the only thing you are fighting in your life was poverty.
Kwa maana kile tu ulikuwa unapiga katika maisha yako ni umaskini.
You are not pursuing God's purpose for your life.
Hufuatilii makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Can we produce a version of intercessors like Abraham?
Tunaweza kuwa je na hata waombezi kama Ibrahimu,
People, someone who is so blessed.
mtu ambaye amebarikiwa,
He's not only having a watchman in his house.
sio tu watchman yuko naye katika nyumba,
He is having 318 trained men.
na watu kama 318 ambao wamefundishwa, na bado yeye ni muombezi.
But he is still an intercessor. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Can we raise men like Isaac?
Tunaweza inua watu kama Isaka,
Kings coming to him
mafalme waja kwake.
and telling him, we have clearly seen that the Lord is with you, but still raising altars of worship to the Most High God.
Tumeona hakika waziwazi ya kwamba Mungu ni pamoja nawe, na yeye bado anajenga madhabahu za ibada wa Mungu aliye juu.
Many people, when they are blessed, there is no prayer at home anymore.
Watu wengi wanapobarikiwa hakuna maombi nyumbani tena.
When poverty was there,
Wakati umaskini ulikuwepo,
they had even some carpets
hata walikuwa na mikeka
where they can kneel down for prayer.
mahali wanaweza piga magoti waombe.
But after poverty was gone,
Lakini wakati umaskini uliondoka, wakasema sasa
they say now, we can eat and drink.
tunaweza kula na tunywe.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
I love men like David.
Napenda watu kama Daudi,
That David, even when he became a king,
ya kwamba Daudi hata vile alikuwa mfalme,
because he knew that I become a king of only one tribe.
alijua amekuwa mfalme wa kabila moja tu.
He said, I will not enter. Psalms 132, verse 1.
Zaburi 132 mstari wa kwanza, sitaingia katika nyumba yangu,
He said, I'm not even entering into my house. I'm not going to give sleep to my eyelid.
sitalala.
Oh Lord, remember David and all the hardships he endured, who swore an oath to the Lord and made a vow to the mighty one of Jacob. I will not enter my house or go to my bed. I will allow no sleep to my eyes, no slumber to my eyelids, till I find a place for the Lord, a dwelling for the mighty one of Jacob. He continued to pursue the presence of God, even when he became the king, because he knew this is not my end. There is still more that is available for me.
Aliendelea kufuatilia uwepo wa Mungu hata kama alikuwa ni mfalme, kwa sababu alijua kuna mengine mengi ambayo Mungu ameniwekea.
Success have destroyed many of us.
Ufanisi umeharibu watu wengi miongoni mwetu.
When we started getting little money,
Tulipoanza pokea pesa kidogo
a little fame,
na hata jina kubwa kidogo, na kanisa linakuwa,
a church glowing, being able to buy a car, having a house, taking our children to a good school,
ukaweza kununua gari, ukawa na nyumba, peleka watoto wetu shule nzuri.
that became the end of everything.
Sasa hiyo ikawa mwisho wa kila kitu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
May God raise men and men
Na Mungu ainue waume na wake ambao wana ufunuo
who have a liberation of their glorious destiny, who are going to say, as much as God has given me a house like a palace,
wa hatima ya utukufu, ambao watasema kama jinsi Mungu amenipa nyumba kama ikulu,
I can still go for an overnight meeting
bado nitaenda kesha
and spend a whole night in the presence of God.
na nilale usiku mzima nikiomba.
That which I used to do when I didn't have a car or a house.
Kile ambacho nilifanya wakati sikuwa na gari ama nyumba,
That which I used to do when I didn't have even suits to change.
kile ambacho sikuwa nacho wakati
That level of discipline,
hiyo nidhamu ambayo nilikuwa nayo wakati ule, bado nitadumisha, kwa sababu najua kile ninakiona
I'll still maintain it because I know that what I see is just a small fraction of what God has in store for my life.
ni kitu kidogo tu na kile ambacho Mungu ameniwekea katika maisha yangu, na nitaendelea kufuatilia mpaka nirejeshe kila kitu ambayo Mungu ameweka wakfu ya mwisho wa tamati yangu katika jina la Yesu.
And I will continue to pursue until I recover everything that God ordained for my glorious destiny. In the name of Jesus, receive a revelation of your glorious destiny.
Pokea ufunuo, pokea ufunuo Hatima yako ya utukufu katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. Hey, Crisco Church, receive a revelation of your glorious destiny in this nation, in the nations of the world, in the mighty name of Jesus.
Hey, Crisco Church, pokea ufunuo wa hatima yako ya utukufu katika taifa hili la Kenya, mataifa ya ulimwengu, katika jina la Yesu ya Yesu Kristo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
The passing on of our father Apostle Haridas
Kupumzika kwa baba wetu Apostle Haridas
does not mean that we reach the peak.
haimaanishi ya kwamba tulifika kilele.
As a wise master builder,
Kama mjenzi mkuu aliweka msingi kwa neema ya Mungu, na sasa
he laid the foundation by the grace of God. And now we are building.
tunajenga.
And let me tell you, it's not only you who is building on that foundation of Crisco.
Hebu nikwambie, sio tu wewe peke yako unajenga juu ya msingi wa Kristo.
Some of us have mastered the foundation.
Wengine wetu tumeujua vizuri.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah. And we are building.
Hallelujah. Na tunajenga.
Let the building continue.
Wacha mjengo uendelee.
Let the people have a mind to build in the mighty name of Jesus.
Wacha watu we mawazo kujenga kwa jina la Bwana Yesu.
Let there be a rising of Nehemiahs.
Kuinuke Nehemia.
Yes, in the midst of resistance, in the midst of opposition, we shall continue to build.
Ndio, katika upinzani mwingi, katika upinzani mwingi tutaendelea kujenga.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
The journey
Safari
of restoring your glorious destiny begins with a revelation.
ya kurejesha hatima yako ya utukufu inaanza na ufunuo.
The devil does not give you what you deserve.
Shetani hakupatii kile ambacho unastahili kuwa nacho.
The devil will only give you what you demand.
Shetani atakupatia kile tu unadai.
And you see, you cannot demand
Na unaona, huwezi dai kile ambacho hujui ambayo ni yako.
what you don't know that belongs to you. Especially if somebody is going to be violent.
Mtu akianza kuwa na fujo
For the kingdom of God suffers violence.
kwa ajili ya ufalme wa Mungu sana, na wale ambao ni wafujo watapaka na nguvu.
And the violence shall take it by force. If I'm going to be violent, to take something from you, I must be confident that it belongs to me.
Ikiwa nitakuwa nitahivyo kuchukua kitu kutoka kwako, lazima niwe na ujasiri ya kwamba ni changu.
Praise the name of the living God. So if I'm going to put a demand to the kingdom of darkness,
Jina la Bwana litukuzwe. Ikiwa nitadai kwa ufalme wa giza
that I know my boundaries, and I refuse any demonic boundary in my life.
ya kwamba najua mipaka yangu na nakataa mipaka yote ya shetani,
Praise the name of the living God. I can only fight those demonic boundaries
nitapiga ile mipaka ya kimapepo kwa sababu najua
because I know this is not divine boundaries for me.
hii sio mipaka ambayo Mungu ameniwekea.
These are demonic boundaries.
Hii ni mipaka ya kishetani.
It is the enemy who wants to limit my life.
Ni adui anataka kunipimia,
But God has set his own boundaries.
lakini Mungu ameniwekea mipaka yake.
There is a better place for me.
Kuna mahali pazuri pangu pale mbele.
You can only demand that which you know.
Utadai tu kile ambacho unajua,
And you are confident
na utakuwa na ujasiri ya kwamba ni yako.
it belongs to you. Praise the name of the living God. That is why prophecy, every prophecy
Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio ya kwamba kila unabii
is a call to prayer.
ni mwito wa kuomba.
When God releases a prophetic word,
Wakati Mungu analeta neno la kinabii,
it is a divine insight
ni maono ya Mungu
of what he has done in the spirit realm.
ya kile Mungu amefanya katika ulimwengu wa roho, ili uombe.
So that now you can pray. You see, God comes to Elijah
Mungu anakuja kwa Elijah na akamwambia, enda ujionyeshe kwa Ahabu,
and he tells Elijah, go show yourself to Ahab because I want to send rain.
kwa maana nataka kutuma mvua.
Elijah goes to Ahab and he tells Ahab, hitch your chariot.
Elijah anaenda kwa Ahabu, anamwambia Ahabu,
Hitch your chariot because I hear the sound of mighty rain.
nasikia sauti ya mvua kubwa ikija.
When Ahab is gone, Elijah goes to the mountain.
Wakati Ahabu ameenda, Elijah akaenda kwenye mlima na anaweka kichwa chake katikati ya magoti, anaomba mara ya kwanza, mara ya pili, akituma mtumishi wake, haachi.
He put his head between the knees, praying for the first time, the second time, sending a servant, not giving up. Why?
Kwa nini?
God don't only say to Abraham or Elijah, go show yourself to Ahab.
Mungu alimwambia tu Elijah, enenda ujionyeshe kwa Ahabu,
I am the one who is going to send the rain.
mimi ndio nitatuma mvua.
But Elijah knew that every prophecy is a call to prayer.
Lakini Elijah alijua ya kwamba kila unabii ni mwito wa kuomba.
That when God has released a word,
Wakati Mungu ameachilia neno, Paulo anaambia Timotheo
Paul is telling Timothy that the prophecies that has been made concerning you
ya kwamba nabii ambao zimetolewa kwako ni ili kupitia hizo
is so that by them you may be able to wage the good warfare.
ukaweza kupigana vita vilivyo bora,
Because you have a prophetic word, you have an insight
kwa maana una neno la kinabii, una maono ya ndani
of your prophetic destiny.
ya mwisho wako wa hatima yako.
Now you can tell the devil, get out of my way.
Unaweza kumwambia shetani, ondoka njiani mwangu, ondoa mipaka yako, kwa maana najua mipaka yangu iko wapi.
Remove your boundaries, because I know where my boundaries are. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Every prophecy, even concerning this nation, it is a call to prayer.
Kila unabii kuhusu taifa hili ni mwito wa kuomba.
When you have a revelation, when you have an insight of God's calling upon your life, upon your nation, upon your family,
Unapokuwa na ufunuo, unapokuwa na kuona kwa ndani mwito wa Mungu juu ya maisha yako, juu ya taifa lako, juu ya jamii yako,
you can stand firm
unaweza simama kabisa na upiganie.
and fight for it. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
May God give us the grace.
Mungu atupe neema.
You know, when I began my commitment class in Crisco Church in Nairobi Cinema,
Nilipoanza darasa langu la kujitolea pale Nairobi Cinema Crisco, sikuwa na mtu wa kwenda kanisa.
I was not a church goer. But one of the things that touched my heart
Lakini moja ya jambo ambalo liliguza moyo wangu
is to know that God speaks to his people.
ni kujua kwamba Mungu hunenea watu wake.
Sometimes we would tarry in prayer until God speaks to us.
Saa ingine tunakaa katika maombi mpaka Mungu anatunenea.
And I also understood that the same God, he has a plan for each one of us.
Na nikaelewa ya kwamba yule Mungu ana mpango kwa kila mmoja wetu.
And I really desired, number one, to hear from God
Na nikatamani kwanza kusikia toka kwa Mungu akiniambia mpango alionao katika maisha yangu.
telling me the plan he has for my life. And I can give testimonies and testimonies
Naweza kutoa shuhuda nyingi hapa jinsi Mungu alimnenea na akaniongoza kulingana na makusudi yake kuhusu maisha yangu.
of God speaking to me and leading me according to his purpose concerning my life. That is why I'm saying some of us know this foundation
Ndio nasema wengine wetu tunajua msingi huu
and we know how to build on it.
na tunajua jinsi ya kujenga juu yake.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Because one of the greatest treasures
Kwa maana moja ya jambo ambalo lina dhamana sana
is your ability to hear from God.
ni uwezo wako wa kusikia toka kwa Mungu.
My sheep heareth my voice.
Kondoo wangu husikia sauti yangu.
You shall hear a voice behind you.
Utasikia sauti ikinena nyuma yako.
Do you know when you go to developed world,
Unapoenda nchi ambazo ni za ng'ambo,
I have known people don't know where they are going
watu wajui wanaenda wapi
until they are given an address
mpaka wapewe adresi ama anwani,
and they feed that address in their GPS.
na naweka anwani hiyo katika GPS zao,
And that GPS
na hicho chombo cha kuelekeza kitawapeleka mpaka mwisho wao,
will take them to their destination. And the final voice will be, arrived at your destination.
na sauti ya mwisho itakuwa umefika tamati yako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I may not know everything that God had for me in store.
Huenda nisijue kila kitu ambacho Mungu alikuwa ameniwekea kwenye ghala lake, lakini kitu kimoja,
But one thing, he has installed a spiritual GPS in me.
ameiweka chombo cha kuniongoza ndani yangu,
And I will always hear a voice behind me
na mimi husikia sauti kila saa nyuma yangu ikiniambia endelea kusukuma, hujafika hapa, sipo tamati yako, endelea.
telling me, continue pressing on. You have not arrived. This is not your destination. Keep on going. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
By the way, even when we came here, my driver was using the address
Hata tulipokuja hapa, dereva wangu alikuwa anatumia kile chombo cha kumwelekeza.
through the Google Maps.
Yes.
May God install a spiritual GPS
Mungu atupatie GPS ya kiroho
that you may continue hearing a voice behind you
ili tuendelee kusikia sauti nyuma yetu ikikwambia haujafika,
telling you, you have not arrived. You still have 100 miles.
bado na maili 100.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah. You still have a long way to go.
Hallelujah. Bado na njia ndefu kufika.
Some people have arrived before they arrived.
Watu wengine wamefika kabla ya kufika.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
And they are stuck.
Na wamekwama,
They don't know that they are not even halfway the journey
hawajui ya kwamba hata hawajafika nusu ya safari kufika tamati ya utukufu wao.
to their glorious destiny. If today you tell me to settle where I am,
Ukiniambia sasa nitulie nipumzike mahali nimefika, siwezi, Kwa maana najua
I can't. Because I know I still have a long way to go.
bado na safari ndefu ya kwenda.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
You know, there is someone who found me in the prayer mountain. I was praying.
Kuna mtu mmoja alinikuta kwenye mlima wa maombi, nilikuwa naomba, na akauliza rafiki yake,
And he asked his friend, you mean even Apostle Kimani is still fasting?
yaani hata Mtume Kimani bado anafunga?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
You see, that is a kind of mindset people have.
Hayo ndio mawazo ambayo sisi tuko nayo kama wanadamu,
That when you get to a certain level of success,
ya kwamba unapofika kiwango fulani cha ufanisi, maombi sasa hayajali tena.
prayer is not important. Discipline is not important because you have arrived.
Sasa nidhamu hamna tena, kwa maana umefika.
That arrival mentality
Hiyo mawazo ya kuwa umefika
is one of the greatest enemies
ndio mmoja wa adui wakuu na waangamizi
and destroyers of glorious destinies
ya tamati ya utukufu ambao ziko ndani ya Kristo.
that are in Christ. Praise the name of the living God. For there is an enemy called average.
Jina la Bwana lisifiwe. Kwa maana kuna adui anaitwa katikati,
Wastani.
wastani, thank you,
Yeah, that when you arrive at a certain level,
ya kwamba ukifika kiwango fulani, mimi nimefika, sitaomba jinsi nilikuwa naomba, sitasoma Biblia nilivyosoma,
I'm done. I will not pray the way I used to pray. I will not read the Bible the way I used to read. I will not be serious with God the way I used to be serious. And you see, even God is watching.
sitaendelea kuwa. Hata Mungu anakutazama.
And that is why when God wants to restore his people,
Na ndio Mungu anapotaka kurejesha watu wake, anawaambia
he tells them, return to me.
rudi kwangu,
Return to me.
rudini kwangu.
You read in the book of Joel, return to me with weeping and fasting.
Unasoma kitabu cha Yoeli, rudini kwangu kwa machozi na kufunga.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Amen.
In the time of Asa, when people returned to God,
Wakati wa Asa, wakati watu wairudi kwa Mungu,
God restored their peace and brought them to a place of rest.
Mungu airejesha amani yao na akawaleta mahali pa pumziko.
May God give us the grace to return to him.
Mungu atupe neema ya kurejea kwake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The journey of returning to God
Safari ya kurudi kwa Mungu
begins with salvation,
inaanza na wokovu,
but it does not end with salvation.
lakini haitamatii hapo kwenye wokovu.
Salvation is just the door has been opened and you are welcome to begin that journey.
Wokovu ni mlango umefunguliwa tu na umekaribishwa uanze safari hiyo.
Because you know we lost our connection with God from the Garden of Eden.
Kwa maana unajua tulipoteza kuunganishwa kwetu na Mungu katika shamba la Edeni, na uwepo wa Mungu ukaondoka,
And the presence of God departed. Our fellowship and intimacy was lost.
ushirika wetu na ule wa ndani ukaondoka, tukapoteza.
But when Jesus died, the curtain of the temple was torn into two, that we may have access into the Holy of Holies.
Lakini Yesu alipokufa, ile pazia ya hekalu ikapasuka mara mbili, ili tukaweza kuingia na kupenya mahali patakatifu patakatifu.
Let us return to the place of intimacy, to the place of fellowship, to the place where we can hear God telling us, this is what I want you to do.
Turejee pale mahali pa kukaribia Mungu, mahali pa ushirika na Mungu, mahali ambapo utasikia Mungu akituambia hii ndio nataka ufanye,
This is a season where you are.
haya ndio majira yako, hizi ndizo vita nataka upigane, hii ndio adui anatupangia kinyume nawe.
These are the battles that you are fighting. This is what the enemy is planning against you. Let us go back to that place of intimacy.
Turudi mahali hapo ya ushirika wa karibu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We must go back to that place of intimacy, the place of hearing God, the place of fellowship.
Lazima turudi mahali hapo pa ushirika wa karibu, mahali pa ushirika.
Because when we go back there, we will have communion.
Tunaporudi pale tutakuwa na ushirika, tutakuwa na ushirika.
We will have fellowship. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, them that shall know their God.
Biblia inasema wale watakaomjua Mungu wao,
That knowing of Daniel
kule kumjua kwa Danieli
is a knowing of Genesis 4:1.
ni kumjua kulingana na Mwanzo 4:1 ya kwamba Adamu alijua mke wake Hawa.
That Adam knew his wife, Eve. It means intimacy.
Inasemekana kule kumjua kwa ndani
It is in the place of intimacy that you conceive your glorious destiny.
ni mahali pale pa kujuana kwa ndani, ya kwamba utabeba mimba na hata kuchukua mimba ya tafakari yako ni mahali pale pa ukaribiana sana, ya kwamba utapokea ufahamu wa kile Mungu anacho kwa ajili ya maisha yako.
It is in the place of intimacy that you receive an understanding of what God has in store for your life. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let us return.
Hebu na turudi
Even in our churches, let us desire that when we gather in the presence of God,
hata katika makanisa yetu. Hebu tutamani ya kwamba tunapokusanyika kwenye uwepo wa Mungu,
people are going to have that tangible presence of God.
watu watakuwa na uwepo ule wa Mungu unaweza shikika, ambao ni wa kweli, mnakutana na yeye.
Real encounters. That somebody will come and say, for the first time, I heard God speaking to me.
Mtu ambaye huja anasema kwa mara ya kwanza nimesikia Mungu akinenea,
That today when I came to the church, I was so depressed.
ya kwamba nilipokuja kanisa leo nilikuwa nimefinyilika,
But when I entered into the house of God, the presence of God was so mighty.
lakini nilipoingia nyumba ya Mungu uwepo wa Mungu ulikuwa mwingi
And the burden was lifted.
na mzigo ukaondoka,
And God spoke a new word.
na Mungu akanena neno jipya.
Let us create a conducive environment where people can come and receive an encounter
Hebu tengeze mazingira yaliyo bora ambapo watu wanaweza kuja na wapokee kule kukaribiana na Mungu na ule uguso wa Mungu.
with the Lord. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So it begins with a revelation,
Inaanza na ufunuo,
and this revelation can only be found in the place of intimacy,
na ufunuo huu unaweza patikana tu mahali mnakaribiana na kuingiana na Mungu kabisa, mahali pa ushirika.
the place of fellowship. And you know, many of us have lost the grip.
Na unajua wengi wetu wamepoteza ule mshiko.
The Bible says, no one strives to get hold of you.
Hakuna ambaye anang'ang'ana kukushika.
You know, there are times you find that you have gotten hold of God.
Kuna wakati mwingine unasikia hakika sasa kwa kweli nimekamata, nimemshika Mungu.
Many people have lost the grip they had.
Wengi wamepoteza kule kumshika Mungu,
That you could enter into that place
ya kwamba ungeingia mahali pale na ungesema hakika nilikuwa na Mungu.
and you could say for sure, I was with God. It was not a religious activity.
Haikuwa jambo la kidini, nilikuwa katika uwepo wa Mungu.
I was in the presence of God. May God give you the grace to return.
Mungu akupe neema ya kurudi.
Can you lift your hand and tell God, give me the grace to return.
Inua mkono wako, mwambie Mungu anipe neema.
I am coming back in the mighty name of Jesus.
Mungu akupe neema ya kurudi kwa jina la Bwana.
Like the lost son, like the prodigal son, I have come back to my senses.
Kama kijana aliyepotea, kama kijana mpotevu, nimekuja, nimejirudia, ninarudi kwa hatma yangu ya utukufu, ninarudi, ninarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I am coming back for my glorious destiny. I am returning. I am coming back in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the hunger.
Pokea njaa na kiu zaidi ya Mungu, hata njaa ya uwepo wake ikusukume utumie muda mrefu mbele ya uwepo wake kwa jina la Yesu.
Receive the thirst for more of Him. The hunger for His presence will drive you to spend hours in His presence in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So as we return,
Tunaporudi kwa Mungu,
as it is written in the book of Joel,
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yoeli ya kwamba turudi, nirudieni kwa maombi na kwa kufunga
that return to me with prayer and fasting, with sackcloth and ashes.
na hata kwa kuvaa magunia na hata kujipaka majivu.
Joel 2:12.
Yoeli 2:12.
Even now, declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting and weeping and mourning. And then verse 13 continues to say, lend your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for he is gracious and compassionate, slow to anger and abounding love, and he relents from sending calamity. Who knows, he may turn and have pity. Let's go to verse 14. Who knows, he may turn and have pity and leave behind a blessing, grain offerings and drink offerings. For the Lord is your God. Blow the trumpet in Zion, declare holy fast, call a sacred assembly. Yeah, gather the people. Let's go to verse 17. Let the priests who minister before the Lord weep between the temple. So we must take the lead as leaders. The Bible says when the princes of Israel took the lead, people willingly offered themselves. Verse 18. The Bible says, then the Lord will be jealous for his land and take pity on his people.
The Lord will reply to them, I'm sending you grain, new wine and oil, enough to satisfy you fully. Never again will I make you an object of scorn to the nations. I'll drive out the northern army. You see now, the restoration begins. Verse 21, the Bible continue to say in verse 21, be not afraid, O Lord, be glad, rejoice, surely the Lord has done great things.
Unaona marejesho inarudi.
And you see, the journey begins when we purpose to return to God.
Safari inaanza wakati tunakusudia kurudi kwa Mungu.
I want to concentrate with this key of prayer and fasting.
Nataka kufuatilia jambo hili la kuomba na kufunga.
And I want us to see the covenant blessings,
Nataka tuone na baraka za
agano,
kiagano
that we have through prayer and fasting.
ambayo tunazo kupitia kuomba na kufunga.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Because one of the challenges we have as a church
Changamoto moja ambayo tuko nayo kama kanisa
is becoming doers of the word.
ni kufanyika watendaji wa neno.
Many people are very good in listening
Watu wengi ni wazuri kwa kusikiliza
and attending conferences.
na hata kuhudhuria kongamano,
But what is your take home?
lakini nyumbani utapeleka nini ulipotoka kwenye kongamano?
If you really desire restoration,
Ikiwa hakika unatamani marejesho,
what you have heard in this conference,
kile umesikia toka kongamano hili, lazima kuwe na mambo ya vitendo
there should be action points that you are saying, when I go back,
ambao unasema nitakaporejea nyumbani nitatumia wakati, nitafakari na niweze kutenda neno ambao nilipokea.
I'll spend time meditating and working out the word that I received. And one of the steps that you can take for you to see restoration, for you to pursue and recover.
Moja ya hesabu unaweza chukua ili ukaone marejesho, ili ukaweze kufuatilia na kurejesha.
Remember, when David was pursuing and recovering,
Kumbuka wakati Daudi alikuwa anafuatilia na kuweza kurejesha, ilikuwa vita zaidi, ilikuwa vita vya kimwili.
it was more of a physical battle. But for us, the Bible says, we don't wrestle against flesh and blood.
Lakini sisi Biblia inasema hatupigani, hatumenyani kwa damu na mwili.
And Jesus said, Matthew 17:21,
Na Yesu akasema, Mathayo 17:21, Yesu akasema tunapoomba, tunapofunga,
Jesus said that when we are praying, when we are fasting, Jesus said, however, this kind does not go out except by prayer and fasting. Praise the name of the living God. Remember in the book of Exodus, when God said, I'll give you the land little by little,
katika kitabu cha Kutoka, wakati Mungu alisema nitakupa nchi kidogo kwa kidogo, alisema kuna mataifa
he said there are nations that are occupying the land,
ambayo yananawiri,
but the land belongs to you.
yamepokea zile nchi yanarithi,
And I will not drive them in one year.
na sio kuondoa kwa mwaka mmoja.
I'll wait for you to increase,
Nitangoja mkainuka, mkajengeka na mkawe na nguvu ili mkapokee nchi.
to be strong enough to take the land. How do you dispossess the enemy,
Mtawezaje kumpora adui nchi ambayo amekuwa ndani yake, amemiliki ndani yako?
the land that he has occupied, but the land belongs to you? It is not a physical battle.
Sio vita vya kimwili,
It is not, it's a spiritual battle.
ni vita vya kiroho.
And remember, some of the enemies
Baadhi ya adui
that we are supposed to dispossess the land,
ambao tunapaswa kunyang'anya zile nchi
they have been there for generations.
wamekuwa pale vizazi na vizazi.
They hindered our parents and our great-grandparents.
Waliwazuilia mababu zetu na wazazi wetu, na wakawekea mipaka, na wakaweka ile mipaka.
They set boundaries. They set limitations. We have a history in our families.
Tuna historia katika jamii zetu, kuna mambo yanajirudia katika maisha yetu.
We have a cycle in our families. We have a history in our territories
Tuna historia katika maeneo yetu ya kwamba sehemu hii
that in this region, the church does not go beyond a number of people.
kanisa haliwezi enda, haiwezi pita watu wa aina fulani.
Not because there is no population, but because there are boundaries
Si ya kwamba hakuna watu, lakini shetani ameweka mipaka ili kuzuilia kazi ya Mungu.
to limit the work of God. How do you break those limitations?
Utavunjaje ile mipaka?
You enforce
Wewe unajiweka nguvu, wewe
yourself. You fortify yourself by the grace that you receive in prayer and fasting.
unajiwetia nguvu wewe mwenyewe kwa neema ambayo linapokea katika maombi ya kufunga na kuomba.
We see the covenant blessing of prayer and fasting in the book of Isaiah 58 from verse 6.
Maombi ya maagano ya kufunga.
And you see, the Bible says this is a prescribed fast. Is this not the kind of fast that I have chosen? To loose the bonds of wickedness, to undo the heavy burdens, to let the oppressed go, And that you break every yoke. Praise the name of the living God. There will be no total restoration
Hakutakuwa na marejesho 100%
until we enforce
mpaka tuweke nguvu na kutia nguvu kabisa katika maombi yetu na kufunga.
and reinforce our prayers with fasting. It must be a serious business.
Lazima kuwe na shughuli ambazo kwa kweli
The devil is not willing to let go without a fight.
shetani hataki na hayuko tayari kuachilia, ila tu kuwe na vita.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana liinuliwe.
But we shall triumph.
Lakini tutashinda.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Let every yoke be broken.
Hebu kila kifungo kivunjike, kila mipaka ya mapepo na hata mipaka.
Let every demonic boundary, limitations. We must go to our divine boundaries.
Lazima tuende kwenye mipaka yetu ya kimungu.
Where God said, my ministry will reach,
Mahali Mungu alisema huduma yangu itafika, nitafika pale, sio kwa uwezo.
I will reach there. Not by might. Who are you, O mountain?
Wewe ni nani mlima huu?
Before Zerubbabel, you shall be removed.
Mbele ya Zerubabeli utaondolewa.
Every mountain that I am facing today, that you are facing today, it shall be removed in the name of Jesus.
Kila mlima ambao unakumbana nao leo, ambao unakumbana nao leo, utaondolewa katika jina la Yesu.
That mountain that you are facing, and you have the word of the Lord, I want to decree and declare that that mountain shall be removed.
Mlima huu ambao unakumbana nao na una neno la Mungu, nataka kutangaza siku ya leo ya kwamba huo mlima lazima uondoke.
Saul was a mountain in the life of David, but the Bible says the house of David continued to become stronger and stronger, but the house of Saul continued to become weaker and weaker.
Sauli alikuwa mlima katika maisha ya Daudi, lakini Biblia yasema nyumba ya Daudi iliendelea na kuwa nguvu na nguvu, lakini nyumba ya Sauli iliendelea kudhoofika na kudhoofika na kudhoofika.
We are growing stronger and stronger, and the house of the enemy is becoming weaker and weaker.
Sisi tunaendelea kuwa hodari na hodari katika nyumba ya adui inaendelea kupata na kukosa nguvu na kukosa nguvu.
The strongholds of the enemy, as we pray, as we fast, the yokes of the enemy are becoming weaker
Tunapoomba, tunapofunga, ile minyororo ya shetani inafanyika dhaifu dhaifu, na Mungu anatupatia ile nchi pole pole pole.
and weaker, and God is giving us the land retro by retro. We are dispossessing the enemy of every blessing that has our name on it, in Jesus' name.
Tunampora yule adui wetu kila baraka ambayo ina jina kwa jina la Yesu Kristo.
Everyone who desires total restoration,
Kila mtu ambaye anatamani marejesho kamili
they must take it seriously
lazima wachukue kwa nguvu,
to the level of praying and fasting
kwa njia ya kufunga na kuomba.
so that we can break the yoke. The second promise in verse 7, let's continue with that, Isaiah 58. We have read verse 6, let's go to verse 7 very quickly so that we can pray. Verse 7, Isaiah 58,
Isaiah 58 mstari wa 7.
verse 7. Is it not to share your bread with the hungry, and that you bring to your house the poor who are cast out? When you see the naked, that you cover him, and not hide yourself from your own flesh and blood. Praise the name of the living God. Fasting goes together with giving, remembering the poor, remembering the needy. Praise the name of the living God.
Kufunga kunapelekana na kukumbuka wale ambao ni wahitaji, wale maskini.
Because if you want God to lift you
Ikiwa unataka Mungu akuinue
to get where you want to be,
ufike mahali unataka kuwa,
you can also sow a seed of lifting someone to get where they want to be.
unaweza panda mbegu ya kuinua wengine, kuwaweka mahali wanataka kwenda.
There were two people who were praying,
Kuna watu wawili walikuwa naomba, na mmoja wao
and one of them was praying for $10,
alikuwa anaombea $10
and another one was praying for $1 million.
na mmoja alikuwa anaombea dola milioni 1.
The one who was praying for the $10 was for food.
Mwenye alikuwa anaombea 10 ni za chakula,
And he was really shouting because he was very hungry
na alikuwa anapaza sauti sababu alikuwa na njaa na akililia Mungu.
and crying to God. The one who was looking for $1 million
Mwenye alikuwa analilia milioni 1
was to increase his business.
alikuwa anataka kupanua biashara yake, hakuwa analia sana,
So he was not crying a lot. And he found out that this man
na akaona ya kwamba huyu mtu
is even distracting my prayer.
sasa huyu ananisumbua na kelele zake
And so he is also distracting God to hear from me.
na anazuilia Mungu anisikie.
So he went back to his wallet
Akaenda kwa kibeti chake akampa zile $10, akamwambia nenda ukale.
and gave him the $10 and told him, go and eat.
And the advantage is that he was left alone.
Na sasa ni kwamba aliachwa akiwa peke yake na Mungu.
With God. With God.
Na Mungu.
There are people who are not supposed to line up together with you.
Kuna watu hawapaswi kupanga line na wewe.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Remove them from the line.
Waondoe kwenye laini.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says we are gods.
Biblia inasema sisi ni miungu.
Hallelujah. There are prayers you can answer.
Kuna maombi huwa wanaweza jibu.
Do you know the Bible says that when wealth increases,
Biblia inasema wakati utajiri unazidi,
so do those who eat.
hata wale ambao wanakula wanazidisha.
That means there are times God gives you money
Kuna wakati Mungu anakupa pesa
and he sends the people who have little, little needs to you
na anakutumia watu ambao wana mahitaji madogo madogo,
so that they don't have to line up to God.
ya kwamba hapaswi kushinda wamepanga laini hapa.
You can be able to sort out them their problem.
Unaweza kuwashughulikia shida zao haraka.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Ambia jirani, we unaweza kuniondoa kwa laini.
Oh. Oh God.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because some of you need 10 million shillings.
Wengine wenyu wanataka milioni 10.
You want 20 million shillings.
Unataka milioni 20.
Look for somebody who is crying for school fees
Angalia mtu, tafuta mtu ambaye analilia school fees 40,000.
of 40,000 because their son needs to go to the university next week.
Kwa maana mtoto wao anataka kwenda juma lijalo university.
Hallelujah.
Hallelujah.
And solve their problem.
Na sasa ukasuluhishe shida zao.
Look for another one who needs 20,000 because they have not paid their house rent.
Tafuta mwingine anataka shilingi 20,000, hajalipa rent yake.
And when you are removing those 2-3 people from the line,
Na unapoondoa hawa watu wawili watatu kwenye mstari, sasa utaruhusu Mungu akuone na akusikie.
now you allow God to address your problem.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Do you know when you read the Old Testament, when people are harvesting,
Unaposoma Agano la Kale wakati wa mavuno,
they were not supposed to leave the wheat that was lying down.
hawakupaswa kuokota ngano yote mpaka ile ilikuwa imeanguka kule chini.
They were supposed to leave it to the needy.
Walihitajika waiachie maskini hiyo,
So after they have harvested the main wheat,
ili wanapovuna ngano hii nyingine yote, wale maskini wanaweza kuja
the poor can come and have something to eat.
wawe na kitu cha kukula.
But today we pass with everything.
Mpaka keleo.
We don't leave anything behind.
Hatuachi chochote nyuma.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, when you cross your ears to the cries of the needy,
Biblia inasema unapofungia maskini, kilio cha maskini masikio yako ni hatari.
it is dangerous. Praise the Do you know there are promises? If you read Psalms 41, verse 1 to 3,
Tunao Zaburi ya 41 mstari wa kwanza mpaka 3.
there are promises of just remembering the poor.
Kuna ahadi ambazo tu ni za kuwakumbuka maskini
6 blessings.
na ni baraka 6.
Blessed is he who considers the poor.
Amebarikiwa anayemkumbuka maskini.
The Lord will deliver him in time of trouble.
Mungu katika siku ya shida atamkomboa.
That one you have not even started fasting.
Hata hujaanza kufunga,
But deliverance has come.
lakini ukombozi umekuja.
The Bible says the Lord will preserve him and keep him alive. Helping people gives God a reason
Kusaidia watu inampa Mungu sababu Mungu akudumishe hai.
for God to keep you alive. Do you remember the women demanding that Dorcas should be raised from the dead?
Unajua wale wamama walikuwa wanadai ya kwamba Dorkasi afufuliwe.
Why?
Kwa nini?
Because she was a blessing to them.
Alikuwa baraka kwao.
The Lord will preserve him and keep him alive. And you'll be blessed on earth. You will not deliver him to the will of his enemies. Hey!
Yes.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
There is a time God gave me this portion of scripture, and God told me, because I'm raising you,
Mungu aliniambia kwa sababu linakuinua,
there is a covering you don't just receive by prayer.
kuna kifuniko ambacho hupati tu kupitia maombi.
There is a covering you receive when you touch the lives of the needy.
Kuna kifuniko utapokea unapoguza mahitaji ya maskini.
And I started Apostle Kimani Foundation.
Na nikaanza Apostle Kimani Foundation.
I started building houses for needy people in the village.
Nikaanza kujengea watu maskini manyumba kule kijijini.
One time I remember this woman
Nakumbuka mama mmoja wakati mmoja
that I handed the keys to the house to her,
ambaye nilimpatia funguo za nyumba
and she broke in tears.
na akalia na akasema,
And she said, I never imagined that my life would get here.
singewaza ya kwamba maisha yangu itafika hapa.
That is what causes God to deliver you
Hii ndio inasababisha Mungu akukomboe
from the desires of your enemies.
tokana na matamanio ya adui zako.
God can tell your enemies they will not have you,
Mungu anaweza ambia adui zako hamtamuona huyo,
because your life does not belong to you alone.
kwa maana maisha ya huyo si yake peke yake.
There are lives you are touching.
Kuna mioyo mingine inagusa.
When God blesses you, educate a needy child.
Wakati Mungu anakubariki, somesha mtoto ambaye ni mhitaji.
That is your covering.
Hiyo ndio itakuwa kifuniko chako.
There are battles God can fight for you
Kuna vita Mungu atakupigania kwa sababu ya kugusa wale watu.
because of touching that life. Let's read verse 3.
Ubeti wa tatu.
Verse 3. Remember, we are in the journey of prayer and fasting in Isaiah, but let's read Psalms 41 verse 3.
Tuko katika safari ya kuomba na kufunga.
The Bible says, the Lord will strengthen him on his bed of illness. Even when you are sick,
Hata wakati wewe ni mgonjwa,
you will sustain him on a sick bed. God will be coming to nurse you.
Mungu atakuwa anakuja kukutazama kama nasi.
He is the one who will be saying, he will not die.
Yeye ndiye atakuwa akisema hata kufa.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I was giving people the story of John Rockefeller.
Nilikuwa nawapa watu hadithi ya John Rockefeller.
How many have heard about Rockefeller Foundation?
Yes.
Yeah, Rockefeller Foundation is this guy in America that he became a millionaire, a dollar millionaire at the age of 41.
Na huyu jamaa alifanyika milionea Marekani mwaka
Then he became a dollar millionaire at the age of 53.
akiwa na umri wa miaka 41, na kisha
He was the first dollar millionaire in America.
na akiwa na miaka 53 akawa dola bilionea,
And at that age of 53, when he was a dollar billionaire, he started becoming sick.
na akaanza kugonjeka katika umri wa miaka 53.
Doctors could not diagnose what is the problem.
Madaktari hawangejua nini shida, hangeweza kula,
He is not able to eat. He is becoming thinner and thinner.
anakonda kukonda,
And people saw there is no hope for John Rockefeller to live.
na watu wakaona hakuna matumaini kwa John Rockefeller kuishi.
The newspaper people started writing his obituary.
Waandishi wakaanza kuandika mambo yake kuhusu maziko yake.
You know, when you are a famous person
Unapokuwa mtu unajulikana,
and newspaper people hear you are about to die,
watu wa magazeti wanapojua wewe karibu kufa,
they want to be the first one to present your story
wanataka kujua kuona ya kwamba ndio wa kwanza kupeana hadithi yako na hata kuleta hadithi yako.
and capturing your history. So they started looking for the history of this great man, writing his obituary.
Wakaanza tafuta historia ya huyu jamaa mkubwa na wakiandika.
But in his deathbed, God spoke to him and he told him, John, when you die, you go to heaven or hell.
Lakini katika kitanda chake Mungu akamnenea na akamwambia, John, utakapokufa utaenda mbinguni ama jehanamu.
All this property I've given to you, wealth I've given to you, where will it go?
Utajiri wote nimekupa itaenda wapi?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
He remembered his pastor preaching
Akakumbuka mhubiri mmoja alihubiri,
that if God can get wealth through you,
ikiwa Mungu anaweza pata utajiri kupitia, atakupatia.
he will give it to you. Not giving you the wealth, but being a channel.
Sio akupatie utajiri, lakini wewe ni chombo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
John Rockefeller is said to be a believer.
Alikuwa ameokoka na akaita wafanyakazi wake na akaanza foundation na akaanza kuandika macheki
And he called his staff. He began a foundation. He started writing check. He supported research that eliminated so many diseases.
na akaweza kupeana pesa ambazo ziliondoa magonjwa mengi na akapeana pesa nyingi kwa watu wahitaji.
And he gave up a lot of money to charity. When he started, he was still sick.
Alipoanza alikuwa mgonjwa,
But as he was managing that, healing started coming into his body.
lakini alipokuwa anaendelea uponyaji ukaja katika mwili wake.
And it is said, and it is a reality, that John Rockefeller lived for another 40 good years
Na inasemekana na ni kweli, Rockefeller aliishi miaka mingine 40
and died at the age of 93.
na akafa katika umri wa miaka 93, na foundation yake imeendelea mpaka siku ya leo.
And his foundation continues up to this day for after many generations. How was he healed?
Aliponaje?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Because the wealth that he had became a curse
Kwa sababu utajiri aliokuwa nao ilifanyika laana
by keeping the wealth to himself.
kwa kujiwekea utajiri ule.
Praise the name of the living God. He didn't know that God had given him the wealth
Jina la Bwana litukuzwe. Mungu alikuwa amempa utajiri na ilikuwa ni yeye alipewa kama chombo ili awe baraka kwa watu wengine.
as a channel to become a blessing to other people. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
That is why we receive so many blessings
Na ndio tunapokea baraka nyingi sana
when we combine our fasting.
tunapounganisha kufunga.
You don't carry forward the food that you are not eating.
Ile chakula ambao hauli hauiweki store.
So that the day you open, there will be a feast.
Ili siku hiyo utajifungua, utakula chakula kingi sana hata utakapomaliza kufunga.
After you break the fast. And you're not fasting to do some saving.
Na hata haufast ili kuokoa pesa.
So when you are fasting, where is the food going?
Wakati unafunga, chakula kinaenda wapi?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
They should be helping the needy.
Lazima kiwasaidie wahitaji.
That is Isaiah 58 verse 7.
Isaiah 58 mstari wa 7.
That is how God restores us.
Hivyo ndivyo Mungu anaturejesha.
Verse 8. Isaiah 58 verse 8.
Isaiah 58 ubeti wa 8.
The Bible says, when you do that,
Biblia inasema unapofanya hivyo utakuwa tayari.
then you are right. Then your light shall break forth like the morning.
Nuru yako itaangaza kama asubuhi.
Your healing shall spring forth speedily, and your righteousness shall go before you.
Uponyaji wako itachipuka haraka na haki yako itakutangulia.
The glory of the Lord shall be your rear guard.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma.
This is what happens when we are fasting.
Hii ndio inafanyika wakati tunafunga na nuru yetu inaangaza.
Our right breaks forth. We receive divine revelation.
Tunapokea ufunuo.
Our righteousness goes before us.
Haki yetu inatutangulia.
Because when you are fasting, every filthiness falls off from your flesh.
Wakati unafunga, kila uchafu kinaondoka kwenye mwili wako.
You break addictions.
Unavunja kile ambacho kinakuletea ulevi.
The power of sin is broken.
Nguvu za dhambi zinavunjika.
And so your righteousness, if there was accusation of the enemy over your life,
Na kwa hivyo haki yako ikiwa kulikuwa na mashtaka ya adui juu ya maisha yako, hakuna chochote sasa ambayo adui,
there is nothing now that the enemy, even if there are generational iniquities,
hata kama kuna maovu ya kijamii inavunjika wakati wa kufunga na kuomba, na hata nuru yako inaangaza.
they are broken in the time of prayer and fasting. And then your right breaks forth. I don't know any other time
Sijui ni wakati mwingine wowote
I have received revelation as much as in the time of prayer and fasting.
ninapokea ufunuo kama wakati wa kufunga na kuomba, kumsikia Mungu,
Hearing God, being sensitive to the Holy Spirit.
nikihisi Roho wa Mungu.
This is how we receive divine revelation of our glorious destiny.
Hivi ndivyo tunapokea ufunuo kuhusu hatima yetu ya utukufu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah. Then verse 9, the Bible continues to say, in the same book of Isaiah, then you shall call and the Lord will answer.
Hallelujah. Ubeti wa 9 naendelea kusema katika kitabu hicho,
That is what fasting do. It helps create an environment where God can hear and answer. You shall cry and you say, I am here, here I am. If you take away the yoke from your midst, the pointing of the finger and the speaking of wickedness. Then verse 10, the Bible continues to say, if you extend your soul to the hungry and satisfy the afflicted, then your light shall dawn in darkness, and your darkness shall be as noonday. Praise the name of the living God. Verse 11 of the Bible, the Lord will continually, the Lord will guide you continually. That means God can sometimes lead you even when you are not aware of it, and will strengthen your bones and satisfy your soul in drought. You shall be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail. That is divine prosperity, where God is prospering you even in a time of famine.
hiyo ni ufanisi wa kimungu. Wakati Mungu anafanikisha hata wakati wa ukame,
Because God is not limited
kwa maana Mungu hapungukiwi katika yale ambayo anaweza fanya.
in what he can do. And then finally, verse 12, the Bible says, those from among you shall build the waste places.
Ubeti wa 12, Biblia inasema
You shall raise up the foundations of many generations, and you shall be called the repairer of the breach, the restorer of street to dwell in. Praise the name of the living God.
jina la Bwana litukuzwe.
That means God will help you to get into places where other generations have never been able to reach there.
Mungu atakusaidia kwenda sehemu ambapo vizazi vingine havijafika.
Barriers will be broken.
Ndiyo, mipaka itaondolewa, mipaka itaangamizwa
Limitations will be destroyed. As you seek divine restoration through revelation, by returning to God through the power of prayer and fasting.
unapotafuta marejesho ya kimungu, ufunuo wa kweli kwa kurudi kwa Mungu kupitia nguvu ya maombi na kufunga.
I commission you today, as we come to the end of this conference tomorrow, go and set aside a season of returning back to God with prayer and fasting, so that you can break every yoke, so that your right can shine.
Ninawatuma leo tunapokuja mwisho kongamano hili kesho, enda ujitengee wakati wa kurudi kwa Mungu kwa maombi na kufunga, ili ukavunja nira zote, ili nuru yako iangaze, ili ukapokee ufunuo wa kimungu wa tamati ya utukufu wako, ili usitegemee
You can receive divine revelation of your glorious destiny, so that you don't depend on success that comes by comparison.
Na usitegemee ule ufanisi ambao inakuja kwa kujilinganisha.
But you can look up to God to help you to become all that he wanted you to be.
Lakini unaweza tazamia Mungu akusaidie ufanyike kile ambacho alitaka uwe.
May you begin that journey in the mighty name of Jesus.
Hebu anza safari hiyo katika jina la Yesu.
Let this conference bring a change so that by the time you are coming here next year, for the next move on, you'll have a testimony that I began a journey of restoration, of pursuing on.
Wacha kongamano hili lilete mabadiliko, ili wakati tunakuja hapo mwaka ujao kwa ajili ya move on mwaka ujao, utakuwa na ushuhuda ya kwamba kuna safari nilianza ya marejesho ya kufuata.
See what the Lord has done in the mighty name of Jesus.
Tazama yale Mungu amefanya katika jina la Yesu.
As you give yourself to fasting, when Jesus was fasting for 40 days,
Unapojitoa kwa kufunga, wakati Yesu alikuwa anafunga siku 40,
he produced a new version.
yeye alitoa jambo jipya,
He went to the temple.
akaenda hekaluni
He led Isaiah 61.
akasoma Isaiah 61 na akasema
And he said, this portion of scripture has been fulfilled today before your eyes.
sehemu hii ya maandiko imetimizwa leo mbele ya macho yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
May you become a divine fulfillment
Hebu uwe mtimizi wa kimungu ya mwisho tamati yako katika jina la Yesu.
of your prophetic destiny. In the mighty name of Jesus, may you become a walking prophecy.
Uwe wewe ni ushuhuda unaotembea.
Jesus was simply saying, this that was written concerning me
Yesu alikuwa anasema kile hiki ambacho kilikuwa kimeandikwa juu yangu
has been restored,
sasa imerejeshwa, imerejeshwa,
has been recovered, and now I am walking in the reality of my prophetic destiny.
na sasa mimi natembea katika ukweli wa tamati yangu ya kinabii.
You know, there are so many people who carry prophecies,
Kuna watu wengi ambao wanabeba nabii
but they live in prophecy, but they don't move to reality.
lakini wanaishi katika unabii, lakini hawaingii katika ukweli.
They die with a prophetic word,
Wanakufa katika neno la kiunabii
but never manifest the prophecy.
lakini hawadhihirishi unabii.
That is not your portion.
Hiyo sio sehemu yako.
That is not the portion of this fellowship.
Hiyo sio portion.
We shall manifest every prophetic word that has been uttered over this ministry in the mighty name of Jesus.
Lazima tutimize kila neno la kinabii ambayo imenenwa juu ya huduma hii katika jina la Yesu.
Yes, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May God help us that we are going to become living epistles of God's power and faithfulness.
Mungu atusaidie ili tukafanyika barua na nyaraka ambazo ziko hai ya nguvu za Mungu na uaminifu.
That is the word of the Lord that God gave me to share with you.
Hiyo ndio neno la Mungu that Mungu amenipa kuwashirikisha. Hallelujah.
I pray that this formula
Natamani ya kwamba mpango huu itafanya kazi,
will work, that you start that journey first with a liberation.
ya kwamba uanze safari hiyo kwanza kwa ufunuo,
And liberation, you can get it in the place of prayer
na ufunuo utapata katika mahali pa kuomba unaporudi kwa Mungu.
as you return to God. And you can give yourself fully
Unaweza kujitoa kamilifu kupitia maombi na hata kufunga,
through prayer and fasting. And seriously seek God
na kwa kweli hakika utafute Mungu
because of your glorious destiny
kwa sababu ya hatima yako ya utukufu katika Kristo.
in Christ. God did not waste his time creating a nobody.
Mungu hakupoteza wakati wake akikuumba ati uwe ati ni bure.
The Bible says God is mighty, but he despises no one.
Mungu ni mkuu, lakini yeye hadharau yeyote, na yeye ni ana nguvu katika makusudi yake.
And he is firm in his purpose. God does not despise you because he created you for a purpose.
Mungu hawezi kukudharau kwa maana alikuumba kwa kusudi.
You just need to surrender to him and allow him to make you to become the kind of vessel that he wanted you to be.
Unahitaji tu kujitoa kwako na umruhusu kukufanya ufanyike chombo kile alitaka uwe.
Africa, may God help us that we are not going to lose our mighty men and women
Afrika, Mungu atusaidie ya kwamba tutapoteza watu wetu wa Mungu wakuu
through the enemy called average,
kupitia kitu kinaitwa average,
where people settle for less
ambao watu wanatulia tu na kupumzikia mahali ambapo hawapaswi.
because they come from a family that just own a wheelbarrow.
Kwa sababu wametoka katika jamii ambayo tu kile tu wanacho ni wheelbarrow, na sasa wana gari.
And now they have a car. They are told you are the most successful person in our village.
Wanaambiwa nyinyi ndio wamefanikiwa sana katika kijiji chetu.
And then you build a stone house
Alafu najenga nyumba ya mawe ya bedroom 3.
of 3 bedroom. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
With electricity
Na inakaa ina stima na television
and a TV and And then people start saying, we have never seen a man like this.
Na watu wanasema hatujaona mtu tajiri kama huyu.
I feel sorry for us.
Nasikia vibaya sana kwa ajili yetu,
But I know one thing that God did to my life.
lakini najua kimoja Mungu alifanya katika maisha yangu, na ni ya muhimu kwa kila mmoja wetu.
And it's very important for each one of us. There were times I could fast and pray
Kuna wakati nilikuwa nafunga na kuomba na kusoma neno,
and lead the word. I could feel the life of the word moving in my mind
ningesikia uzima wa neno ukitembea katika mawazo yangu na ikibadilisha nia yangu.
and changing my mind. When your mind is changed,
Wakati mawazo yako yamebadilishwa,
what God told to Abraham, the land you see, I'll give you.
vile Mungu aliambia Ibrahimu, ile nchi ambayo umeiona nitakupa.
A changed mind will always see differently.
Mawazo yaliyobadilika itaona tokeo tofauti.
For as a man thinketh,
Kwa maana kama jinsi mtu anafikiria hivyo ndivyo alivyo.
so he is. Some of the strongholds affecting our lives,
Ngome zingine ambazo zinatuadhiri kimaisha ziko katika mawazo yako.
they are right here. Some of the limitations, some of the poverty we are suffering from, that poverty is not in our pocket.
Mipaka mingine, umaskini mwingine ambao tuko nao haiko kwenye mifuko yetu, iko kwenye mawazo yetu.
It is in our mind. Because this land is full of opportunities.
Kwa maana nchi hii imejaa na nafasi nyingi.
A developing world is full of opportunities.
Dunia ambayo inaendelea ina nafasi nyingi.
People are stepping into this land and becoming millionaires.
Watu wanaingia katika nchi hii na wanafanyika millionaires, na si bado tunalia, kwa sababu wanapokuja mawazo yao ni tofauti.
And we are still crying here. Because when they come, their mindset is different. They have a mind to locate the opportunity
Wana mawazo ambayo yanaona nafasi zile na kukimbia nayo.
and learn with it. May God give you a superior mindset that sees opportunities.
Si Mungu awapatie mawazo ya juu ambayo itaona nafasi,
Praise the name of the living God. That changes the way you see yourself.
ambayo itabadilisha jinsi unavyojiona.
Some of you have a great calling from God, but you still despise yourself.
Wengine wenyu na mwito mkubwa, lakini unajidharau.
You are a carrier of a glorious destiny, but you still despise yourself.
Wewe unabeba tamati ya utukufu, lakini unajidharau.
I decree and declare, may God change you and give you a revelation of who you are in Christ Jesus, in the name of Jesus.
Ninatangaza, hebu Mungu akubadilishe, akupe ufunuo wewe ni nani ndani ya Kristo, katika jina la Yesu.
Do you know, when you read the Bible, many people in the Bible, when God came and spoke to them, they did not see themselves the way heaven was seeing them.
Unaposoma Biblia, watu wengi katika Biblia, wakati Mungu alikuja kuwanenea, hawakujiona vile mbingu zilikuwa zinawaona.
They were seeing them differently. When Saul was told he is going to become the king, he told Samuel, wrong address.
Wanajiona tofauti. Wakati Saulo aliambiwa atakuwa mfalme, aliambia Samueli,
Do you know whom I am?
umeleta, unajua mimi ni nani?
Do you know where I come from?
Unajua nimetoka wapi?
But Samuel told him that is not the story.
Lakini Samueli akamwambia hiyo sio hadithi.
God has chosen you.
Mungu amekuchagua, najua uamini, lakini nikwambie Roho wa Mungu atakuja juu yako na nguvu, na atakubadilisha uwe mtu tofauti.
I know you don't believe it, but let me tell you, the Spirit of God will come upon you with power, and he will change you into a different person. And once you are changed, that is when you are going to fulfill this prophetic word.
Na wakati umebadilika, ndio utatimiza neno hili la kinabii.
We need a change of mindset.
Tunahitaji kubadilishwa nia zetu, tunahitaji kubadilishwa katika jina la Yesu.
We need a level of transformation in the mighty name of Jesus. If we are going to recover our glorious destiny, we must see the great God and the mighty God that we serve, because our God is a mighty deliverer.
Ikiwa tutarejesha kamati yetu ya utukufu, lazima tuwe na Mungu mkuu na Mungu wa ajabu ambaye tunatumikia, kwa maana Mungu wetu ni Mungu mkuu, mkombozi mkuu.
The time we bought this tent, we were having a meeting in Juja.
Tuliponunua hii hema tulikuwa na mkutano Juja.
I had a hired tent.
Nilikuwa na hema ya kukodisha.
On Sunday morning, I came to pray for the lady.
Asubuhi Jumapili moja nikaja kuomba.
God spoke to me and he told me, your time to buy the tent has come.
Na Mungu akaninenea kwamba wakati wako kununua hema umefika.
I could believe it. Even the security person who was there,
Singeamini. Hata mwenye kushika
he came to check on me because I really cried with a loud voice.
mlinzi mwenye alikuwa analinda alikuja kuniangalia nini mbaya nimelia hivyo.
You know, there are things that God speaks to you, and he just needs first to enlarge your heart and your mind to accommodate them.
Kuna mambo Mungu anakunenea, itapasa yeye Mungu apanue moyo wako na mawazo uweze kuyapokea.
Praise the name of the living God. That was about 10 years ago.
Jina la Bwana litukuzwe. Ilikuwa kama miaka 10 iliyopita.
And I asked God, how?
Nikaambia Mungu aje,
We are struggling to get some things done in Nakuru.
tunang'ang'ana kufanya mambo Nakuru, nitanunua hema aje?
How will I buy the tent? God told me I have released all the resources that is required.
Mungu akaniambia nimeachilia mali yote.
And I can tell you,
Na nikamwambia
We bought this tent with a lot of simplicity when God spoke.
Tulinunua hema hii kwa njia rahisi sana wakati Mungu alinena.
I remember we went to South Africa, Durban, with my wife,
Tulienda South Africa Durban na mke wangu, tukalipa hema, tukaja hapa Kenya,
paid for the tent, came back here to JKIA, connected to a plane with China, to China, went and bought the seats and all other equipments, and it was settled.
tukaelekea China, tukanunua viti na vitu vingine, na hiyo ilikuwa hivyo.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We need the rhema of God.
Tunahitaji lile neno ambalo limetoka kwa Mungu.
The Bible says the word of the Lord breaketh the cedars, even the cedars of Lebanon.
Biblia inasema kwamba neno la Mungu linavunja vunja mielezi, hata mielezi ya Lebanoni.
Praise the name of the living God. For me, there are things I have seen God doing in my life and ministry.
Kuna mambo Mungu nimeona akifanya katika maisha yangu,
If I didn't have a revelation of them,
kama sikuwa na ufunuo wake
I could go for them.
singeweza kuyafuata.
But when I got a revelation, I prayed for God to help me to believe.
Lakini nilipofuata ufunuo, niliomba Mungu anisaidie kuamini, kwa maana bila imani huwezi pendeza Mungu.
Because without faith, you cannot please God. You need faith to recover your glorious destiny.
Unahitaji imani kuweza kurejesha hatima yako ya utukufu, kuamini kile Mungu anasema.
To believe what God is saying. That what he is saying is true, is possible.
Kile anasema ni cha kweli, inawezekana, anaweza tenda na ifanyike ya kuonekana.
He can make it to become a reality. Every spirit of doubting and unbelief, we cast it away in the mighty name of Jesus.
Kila roho ya shaka na kutoamini tunaiamuru itoke katika jina la Yesu.
No more unbelief.
Hakuna kutoamini tena.
Every prophetic word over your life, I activate tonight.
Kila neno la kinabii juu ya maisha yako ninanena leo, pokea divine activation.
Receive divine activation of your glorious destiny in Christ Jesus.
Pokea, pokea tamati yako ya utukufu.
Some of you have carried a prophetic word for 10 years, for 20 years.
Wengine wamepokea neno la kinabii miaka 10, miaka 20.
This ministry has carried prophecies for revival for many years.
Hudumu hii imenena ufunuo revival kwa miaka nyingi kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, let every prophetic word be activated.
Acha hilo neno la kinabii likatende kazi, likaanze sasa.
We are pursuing, we are recovering in the name of Jesus with revelation that which God has spoken concerning us.
Tunafuatilia, tunarejesha kwa jina la Yesu kupitia ufunuo kile ambacho Mungu ananena kuhusu sisi katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we declare barriers are being broken.
Tunatangaza ya kwamba mipaka inaondolewa, mipaka inaondolewa.
We are moving to our divine boundaries in the name of Jesus, because God is giving us the land retro by retro.
Tunafika mahali Mungu ametuwekea mipaka, kwa maana Mungu anatupatia nchi pole kwa upole.
Stagnation be broken.
Yes, kukwama, vunjika, kila kuchelewa, ondoka, vunjika, toka kwenye maisha yangu na huduma yangu katika jina la Yesu.
Every spirit of delay be broken over my life, over my ministry. In the name of Jesus, I set you into motion.
Yes.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
Can you just lift your hands and tell the Lord, activate my prophetic destiny, my glorious destiny in Christ.
inua mikono yako, ambie Mungu, Bwana, anzilisha neno lako la kinabii, tamati yangu ya kinabii.
I am not a nobody. I am not a mediocre.
Oh yes Lord, mimi si mtu wa kufika very average.
In the name of Jesus, this is not where I belong.
Mimi sio wa hapa, tamati yangu si hapa.
Oh my God, there is still more. Oh my God, oh my God, oh my God.
Katika jina la Yesu,
The power of God is coming down in the name of Jesus.
nguvu za Mungu zinashuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. They are carriers of prophecies.
Sisi
You must walk into the reality of that prophecy.
ni wabebaji wa neno la Mungu na nabii za Mungu.
You are not taking your prophetic word to the grave.
Yes, hautaenda kule kwenye kaburi na neno lako la kinabii, hautaenda kaburi na hilo neno lazima iandikwe, huo wimbo lazima uimbwe.
No, no. They say the richest place is a cemetery. No, that book must be written. That song must be sung. That house must be built.
Hey, hiyo nyumba lazima ijengwe, hiyo kanisa kubwa lazima ijengwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
That company must be established. That mega church must be built. In the name of Jesus. In the name of Jesus. For I shall not die, but I shall live until I declare the praises of the Most High God.
Sitakufa bali nitaishi, nitangaze fadhili za Bwana, sifa za Mungu aliye juu sana.
Rekabaganda Riba, Shatabaganda Rima. Every stronghold in our mind, every mindset from our culture, from our tradition, religious mindset, be broken now in the name of Jesus.
Kila ngome katika mawazo yetu, yes, kila wazo mabaya kutoka kwa kabila zetu, kutoka kwa tabia zetu, yes, be broken, vunjika sasa kwa jina la Yesu.
Lord, open my eyes that I may see Jesus.
Ee Mungu, fungua macho yangu ili nikamwone Yesu.
The Bible says, when Moses saw him who is invisible, he did not fear Pharaoh the king I shall not fear what the enemy can do, because I see him.
Biblia inasema wakati Musa alimuona ambaye hakuonekana, hakuogopa Sitaogopa kile adui anaweza fanya, kwa maana ninamuona Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi.
I see him seated on the throne. Shakabaganda ribahataba rekabaganda.
Karaboka riandekesi jokokoseka.
And my destiny is in his hands.
Na hata Bwana tamati yangu Yes, iko mkononi mwake.
My destiny is not in the hands of a man.
Tamati yangu haiko kwa mikono ya mwanadamu.
Men can lie.
Wanadamu wanaweza ongea uongo, wanadamu wanaweza danganya, wanaweza badilika.
Men can change. Rekabaganda basata. But the Bible says, I, the Lord, changes not, changes not, changes not.
Yes, lakini Biblia inasema mimi Bwana sibadiliki, sibadiliki, sibadiliki.
The God of our Father, Apostle Haridas, he changes not.
Mungu wa baba zetu Apostle habadiliki,
He changes not.
habadiliki.
Rekabaganda basata, Rekabaganda basata, Shatabaganda basata.
Yandokoseka ribashokorobota ariandokobosherebe.
The God of this mandate, he has no change.
Mungu wa kazi hii hajabadilika.
Let us return.
Wacha turudi, wacha turudi, wacha tumrudie Mungu na kulia na kwa maombi na kufunga karabokokose na kumwambia Bwana, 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 Bwana,
Let us return. Let us return with weeping, with prayer, with fasting. Shatarabaganda, and tell him, Lord, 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 come and fulfill the word that you promised to your servant when he began this vision in the name of Jesus, when he laid this foundation as a wise master builder, in the name of Jesus, we are coming back.
njoo ukatimize neno lako ambalo uliahidi kwa mtumishi wako wakati alianza kazi hii. Bwana, katika jina la Yesu, alipoweka msingi huu kama mjenzi wa hekima, katika jina la Yesu tunaomba, tunarudi kwa mioyo yetu, tunataka mioyo yetu sio
We are returning with our hearts. We are readying our hearts, not our clothes. Hey,